Hatimaye timu ya Yanga Sports Club wameweza kuzindua jezi mpya siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa 7 2024. Na kiukweli ukienda kwenye official page yao ya Yanga Sports Club pale utakuta wamechapisha muonekano wa jezi aina tatu za jezi mbalimbali. Hapa kuna home kit ambayo ni jezi ya kijani, lakini pia hapa kuna away kit ambayo ni jezi ya njano, lakini pia kuna third kit ambayo ni jezi nyeusi. Kwenye third kit hapa tunamuona Aziz Ki akiwa amependeza kwelikweli, lakini hapa kwenye jezi njano tunamuona Pacome, Chama, lakini pia tunamuona Jobu pamoja na Kibabage. Lakini kwenye home kit pia tunamuona Jobu akiwa amependeza, Pacome pia, Jobu pia wakiwa wamevalia hizo jezi. So jezi ni kali, na watu mbalimbali kwenye comments wameweza kuwapongeza. Wanakuambia, wengine wanasema kwamba ni nzuri kuliko jezi za Sanda ambazo ni jezi za Simba. So kwenye upande wa comments kuna huyu anasema kama umeipenda jezi yetu na mtoko huu wa sikukuu gonga like hapa kisha comment GSM. Kuna Hans Rafael amesema dafu kanyosha mikono juu. Kuna mwingine anasema maana halisi ya sanaa ya macho, hata mkisema 75,000 tutalipa. Yes, na kwenye hizi jezi wameandika kwamba ni bei ya rejareja ni shilingi 45,000. So watu wamesema kwamba sio jambo baya kwa sababu jezi ni kali, jezi ambazo hata unaweza kutoa posa ukweni zina muonekano, yani ukivaa unapendeza. Lakini kuna wanasema kudadeki, hii ndio rangi yangu sasa, kama umeikubali hii gonga likes za kibabe. Yes, so comments ni nyingi zikipongeza, lakini pia kuna wengine wakizikandia na kusema kwamba jezi ya kijani inafanana na aina ya vitenge. So jezi ni kali na hata ukitoa 45,000 yako basi 45,000 yako inaenda kihalali. So shout out kwa Sheria Ngowi kwa kuweza kutunga michoro hii ya kwenye jezi. So shout out pia kwa Young Africans kwa kumchagua mtu sahihi wa kutengeneza hizi jezi. Lakini pia kama nawaona siku ya Yanga Day pale mashabiki wa Yanga wakiwa wamevalia jezi hizi mpya watakuwa wamependeza kinoma noma. So wewe unazipa asilimia ngapi jezi hizi mpya za Yanga? Dondosha comment hapo chini alafu mimi nitazisoma.